Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wanomcha Allah subhanahu wa ta'ala ni wenye kufaulu. Ayuha almuslimuna ibadallah, tunatakiwa tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi ambazo ametupa. Neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi mno, na yote kama Muislamu atakaa kuweza kutathmini na kufanya calculation neema za Allah subhanahu wa ta'ala, basi hakuna mwanadamu anayeweza kuzihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha. Laiti kama Muislamu, kama mwanadamu ataweza kuzihesabu neema za Allah, basi hakuna mwanadamu anaweza kuzihesabu neema za Allah. Bal Allah akasema, wadhkuru ni'mata Allahi alaykum. Allah anatukumbusha anasema, kumbukeni neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwenu nyinyi. Kwa Kiislamu, neema za Allah subhanahu wa ta'ala nyingi sana. Wa min ni'ami Allahi ta'ala ala ibadihi fi hadhihi alhaya an hayya lahum albuyut allati yaskununa fiha. Katika moja miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ametupa sisi wanadamu ni neema ya nyumba ambayo kupitia nyumba hizo sisi wanadamu tunakaa. Nyumba ambazo wanadamu wanakuwa wanapata stara na kupumzika. Neema ambayo ni ndoto na mawazo kila Muislamu au mwanadamu kuweza kumiliki nyumba yake. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Na Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa neema zake kwenu nyinyi ni kuwapa nyumba ambayo mwanadamu anakuwa anapata stara, mwanadamu anakuwa anastirika na kupumzika. Leo mwanadamu anatoka asubuhi, ikifika saa 3 usiku, mawazo yake yote ni kurudi nyumbani kwake. Fa fil bait yajidu almuslimu rahatahu wa hudua bala. Kupitia nyumba mwanadamu anakuwa anapata ile tranquility, anakuwa anapata utulivu wa moyo. Na ndio maana Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yufassiru hadhihi al-aya, anasema yadhkuru Allah tabaraka wa ta'ala tamama ni'matahu ala 'abdihi bima ja'ala lahum albuyut allati hiya sakanun lahum ya'una ilayha wa yastatirun wa yantafi'una biha sa'ira wujuh al-intifa'. Anasema Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika tafsiri Ibn Kathir anasema Allah subhanahu wa ta'ala anakumbushia katika moja miongoni mwa neema zake, neema ambazo ni nyumba alizowapa waja wake. Kupitia neema hii ya nyumba wanadamu wanakuwa wanapata stara na wananufaika kupitia nyumba hizi. Na Uislamu kitaka kujua neema hii, mwangalie yule mwanadamu ambaye amenyimwa neema hii. Kuna watu kwa Kiislamu hawana sehemu maalum ya kulala. Kuna watu wanalala misituni, kuna watu wanalala barabarani na katika sehemu nyingine, hana sehemu ambayo anakuwa anapumzika. Kwa wewe ambao umepewa neema hii, aidha kama ni nyumba yako umejenga au ni nyumba ambayo umekodi, unatakiwa mshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. La ya'rifu qimata hadhihi an-ni'ma illa man faqadaha. Ukitaka kujua neema na ubora wa neema hii, muangalie yule ambaye amenyimwa kwa Kiislamu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufahamisha kwamba ukitaka kujilinganisha na mwenzako, basi jilinganishe na yule ambaye amekuzidi wewe kipato. Usilinganishe na yule ambaye umemzidi wewe kipato, amekuzidi yeye kipato. Yeye katika kufanya comparison, jilinganishe na yule ambaye wewe ndio umemzidi yeye kipato, lakini usilinganishe na ambaye amekuzidi kipato. Siku zote utamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kipato chako kwa siku ni 20,000, basi muangalie yule ambaye anahangaika tokea asubuhi mpaka usiku, posho yake ni 6,000 7,000. Usimwangalie yule ambaye anaingiza milioni kwa siku, siku zote utamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, undhuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqikum. Katika kujilinganisha na wengine, jilinganishe na yule ambaye yuko chini yako, usijilinganishe na yule ambaye yuko juu yako, utamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa umepewa neema hii ya nyumba, ikiwa nyumba yako ni vyumba viwili, kuna mwingine hana sehemu maalum ya kulala. Kuna mwingine yule ambaye chumba chake ndiyo jiko humo humo, choo humo humo. Usimwangalie yule ambaye anamiliki magorofa, utamkufuru Allah Kwa ayuha alikhwa, wewe ambaye umepewa neema hii ya nyumba, unatakiwa mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Neema hii inakabiliwa na shukrani, na shukuru lillahi bilqawli wal amal, na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunatakiwa tumshukuru kwa kauli na kufanya matendo mazuri. Kusema alhamdulillah peke yake haitoshi, bali shukrani kubwa ni kufanya matendo mazuri katika majumba yetu, kufanya yote yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia, ndio shukrani yenyewe hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Tauba katika aya 109, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah wa ridwan khairun amman assasa bunyanahu ala shafa jurfin har fanhara bihi fi nari jahannam wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Yule ambaye nyumba yake imesimama juu ya taqwa, juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na radhi za Allah, nyumba hiyo ni sawasawa na nyumba ambayo imesimama juu ya maasi, ikawa watu ambao wanaishi katika nyumba hiyo na muasi Allah subhanahu wa ta'ala, haiwezi kuwa sawa. Ayuha al-ikhwa, tunatakiwa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na shukrani ni kufanya matendo mazuri katika majumba yetu. Isiwe nyumba yako ni sawa sawa na nyumba ya kafiri, yawe sawa katika majengo tu, kwamba nyumba yako imejengwa na matofali na nyumba ya kafiri imejengwa na matofali, nyumba yako imezungushwa fence na nyumba ya kafiri imezungushwa fence, imejengwa na bati na bati, lakini matendo ya ndani lazima yawe tofauti. Ukiona nyumba yako iko sawa na nyumba ya ambaye sio Muislamu, basi ni mtihani mkubwa ndugu ya Kiislamu. Iko nyumba yako hakuna kusoma Qur'an, hakuna kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, basi nyumba yako ni sawa sawa na nyumba ya kafiri. Lazima kuwe na tofauti kati ya buyuti almuslimin wa buyuti ghairi almuslimin. Lazima kuwe na tofauti kati ya nyumba za Uislamu na nyumba ambazo sio Uislamu. Kwa khilal hadhihi alqaiq ma'dud ayuha alikhwa, kupitia dakika chache tuangazie baadhi ya mambo ambayo tukiyafanya itakuwa ni sababu ya nyumba zetu kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na itakuwa nyumba yako ni tofauti kabisa na nyumba ambayo sio Muislamu. Al-amru awwal ayuha alikhwa ni dhikru al-Maula subhanahu wa ta'ala. Nyumba yako lazima ndani yake kuwe kuna utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fi alhadith alladhi rawahu Muslim min hadith Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, kwamba Mtume sallam anasema mathalu albayt alladhi yudhkaru Allah fihi wal bayt alladhi la yudhkaru Allah fihi mathalu alhayy wal mayit, mfano nyumba ambayo ndani yake kuna utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala na nyumba nyingine ambayo hakuna utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, mfano yani tofauti ya nyumba hizi mbili ni sawa sawa na uhai na mauti. Yani ikiwa nyumba yako kuna utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala na nyumba nyingine hakuna utaji wa Allah, utofauti wa nyumba hizi mbili ni sawa sawa na uhai na umauti, ndugu wa Kiislamu. Wa min adh-dhikri ayuha al-ikhwa, na katika dhikri ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha ni dhikru al-Maula subhanahu wa ta'ala inda dukhuli al-manzil. Tunatakiwa tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala wakati tukiingia nyumba yetu. Na Kiislamu, utaji wa Allah wakati kuingia nyumbani kwetu ni jambo ambalo Waislamu wengi tumeghafilika, lakini wallahi ayuha alikhwa, hakuna jambo kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kusoma dua wakati unapoingia nyumbani kwako. Ndio tiba pekee ya kuwakimbiza na kuwazuia mashaitani wasiingie katika nyumba yako. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, yoyote yule ambaye ataingia nyumbani kwake akisema bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna, yoyote akisema maneno haya, kawaida mwanadamu anapoingia nyumbani kwake kuna kikundi cha shetani kinakuwa kinamfuata. Huyu kiongoza shetani anakuwa anaambia wale wafuasi wake. Mwanadamu anaposema dua hii anasema la mabita lakum al-yawma wala asha, leo katika nyumba hii hakuna sehemu ya kula wala hakuna sehemu ya kulala. Ikiwa umesoma dua hii, shetani anakuwa kufuata nyuma, anasema hakuna sehemu ya kula wala hakuna sehemu ya kulala. Lakini ikiwa mwanadamu ameghafilika kusoma dua hii, ikahana utaratibu, yule shetani kiongozi anakuwa na tabasamu na kucheka na kuambia wafuasi wake, anaambia adraktumul mabita wal asha, leo bwana, katika sehemu hii tumepata sehemu ya kula na tumepata sehemu ya kulala. Lakini jambo la pili, ayuha alikhwa, Mtume ametufahamisha wakati wa kuingia nyumba yetu tunatakiwa tusalimie, tutoe salamu.
Ni sababu ya nyumba yako kuwa na baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika Surah An-Nur, fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Wakati mnapoingia katika majumba yenu, tuwe na tabia kutoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah. Hii ni mafundisho kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali pia ni sababu nyumba yako kupata baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile, ayuha alikhwa, min dhikr ni qira'atul Qur'an al-Karim. Tujitahidi sana kusoma Qur'ani katika majumba yetu. Ni mtihani mkubwa ndugu wa Kiislamu, ikiwa nyumba yako inapita wiki moja, wiki mbili, mwezi, hakuna hata mtu mmoja anayesoma Qur'ani, mtihani mkubwa sana. Ni mtihani mkubwa ayuha alikhwa. Solution kubwa ya kuwakimbiza mashaitani katika majumba yetu ni kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na sio kwenda kwa waganga. Kwamba nyumba yako ina mikosi, mara mashaitani wanaingia. Solution kubwa ni kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, la taj'alu buyutakum maqabir, msiyafanye majumba yenu kama vile makaburi. Fa inna ash-shaytana yanfiru min albayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, kwa sababu mashaitani hawawezi kukaa katika nyumba ambayo ndani yake watu wake wanasoma suratul Baqara. Kwa njia kubwa ya kuwakimbiza mashaitani katika majumba yetu ni kusoma suratul Baqara. Bali Mtume akasisitiza akasema, iqra'u suratul Baqara, jitahidini sana kusoma suratul Baqara, fa inna akhadhaha baraka, kuisoma suratul Baqara ni baraka, wa tarakaha hasara, na kuiacha kusoma suratul Baqara ni hasara, ni majuto. Wala tastati'uha al-baqara, wala wachawi hawawezi suratul Baqara. Ndio maana ayuha al-ikhwa, leo tufanya taftishi kwa mandoa za Waislamu wengi zimekuwa mtihani. Haiwezi kufika wiki mbili, wiki tatu, lazima kutokea misunderstanding baina ya mke na mume. Kwa nini leo hakuna mawadda wa rahma fi buyuti almuslimin? Kwa nini leo hakuna mapenzi katika majumba ya Kiislamu? Ndoa za Waislamu zimekuwa ni mtihani. Yaani kufika mwezi mmoja, miezi miwili, ikiwa baba na mama hawajagombana ni jambo kubwa sana. Sababu kubwa kwa manyumba yako imetawaliwa na mashaitani. Sasa tasawar ayuha alikhwa, ikiwa hauna tabia ya kusoma dua wakati unapoingia nyumbani kwako, wala hauna tabia ya kusalimia, hauna tabia ya kusoma Qur'an, kwamba inapita miezi miwili, miezi mitatu, sio wewe wala mke wako wala watoto wako, hakuna hata mmoja anayesoma Qur'an. Ikawa siri zinawekwa katika nyumba yako, ikawa watu wanaangalia television mbalimbali na miziki inaambatana ndani yake, lazima nyumba yako itakuwa ni maskani ya shetani. Na kazi kubwa mashaitani, yani furaha yao ni kuvunja ndoa za Uislamu. Kazi kubwa mashaitani ayuha alikhwa ni kuvunja ndoa za Uislamu, kwa sababu Muislamu kupitia ndoa yake, kile kitendo cha kuingia katika ndoa ni kukamilisha nusu ya dini, kwamba kila kitu anachokifanya anakuwa anapata thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa solution kubwa ya kuwakimbiza mashaitani ayuha alikhwa katika majumba yetu, tujitahidi sana kusoma Qur'an. Jambo la pili ayuha alikhwa, tujitahidi nyumba zetu zisipigwe nyimbo na miziki. Ikaa leo mke wako na watoto wako wanaangalia series mbalimbali, series ambazo zimeambatana na miziki. Ile sauti ya shetani, ile sauti al-ghina ni sauti ya shetani, nyimbo ni sauti ya shetani ayuha alikhwa. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala alipomkimbiza Iblis alayhi laana katika rehema zake, baada ya Iblis kukataa kumsujudia Adam alayhi salatu wassalam, Iblis alayhi laana akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala mpaka siku ya Kiyama, mpaka siku ya mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, wastafziz man istata'ta minhum bisawtik. Shaitan alimwambia Allah kwamba la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalil, nitapoteza hawa. Allah akamwambia, wastafziz man istata'ta minhum bisawtik, wapoteza hao unataka kuwapoteza kwa kutumia sauti yako. Na maulama rahimahullah anasema as-sauti shaitan al-ghina, sauti ya shetani ni nyimbo. Kwa ikiwa una tabia kuimba ya kusikiliza muziki katika nyumba yako, basi nyumba yako itakuwa ni sehemu kubwa ambayo shetani anakuwa anatawala. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal barrul karim.
Salatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ayuha al-ikhwa, mawdu'a khutba yetu tunazungumzia albaytun sa'idun 'inda Allah subhanahu wa ta'ala, nyumba ambayo ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walbaytun sa'idun ni baitun basitun fi kulli jawanibihi almadiyya walma'nawiyya, nyumba ambayo ni nyumba njema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, nyumba ambayo ni simple sana, yani baitun basit ni nyumba ambayo ni simple, yani fahuwa ba'idun 'ala al-israf, nyumba ambayo ndani yake hakuna israf, kwamba ikiwa idadi ya watu ambao wanakaa katika nyumba yako ni kula chakula cha nusu kilo au kilo moja, basi hakuna sababu ya kupika kilo mbili. Ikawa kila siku wewe unatupa chakula, ikawa unafanya israf, dhambi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu almusrifin, hapendi unafanya israf. Ikawa Allah subhanahu wa ta'ala amekufungulia katika riziki, ikawa unapika nyama kilo mbili kilo tatu, nyingine ikibakia unakuwa unatupa. Hii ni israf. Na ikiwa na tabia, ayuha alikhwa, nyumba yako haiwezi kuwa na baraka. Tujitahidi sana tusifanye israf katika manyumba yetu. Wapo maskini wengi tunatakiwa tuwasaidie ndugu wa Kiislamu. Lakini jambo nyingine, ayuha alikhwa, albaytun sa'id ni baitin ambayo yaqumun ala qawaid thabita min alhudui wassakina walmawadda warahma. Nyumba njema ni nyumba ambayo inasimama juu ya misingi ya mapenzi na huruma baina ya mke na mume, na hili ndio lengo kubwa la ndoa. Allah azza wa jalla anasema, min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Lengo kubwa la ndoa kupatikana mapenzi baina ya mke na mume. Hasa ukiona nyumba yako hakuna mapenzi baina yako na mke wako, watoto wako wanakuona kuogopa, yaani mwanamke anatamani mume wake asirudi kazini kwake, unaingia nyumbani kwako ni kama vile adui kwa watoto wako. Watoto wanalala mapema, mke wako hana hamu na wewe, unakuwa ni mkali mkali tu. Hiyo sio nyumba ya Muislamu. Tunatakiwa tuishi na wanawake kwa uzuri. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, waashiruhunna bilma'ruf. Bali Mtume anasema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa wa khiyarukum khiyarukum li ahli. Waumini wenye imani kamili ni wale wenye tabia njema, na mbora wenu ni yule ambaye ni mbora kwa mke wake na watoto wake. Usio unachama katika mazingira ya nje, muamala wako na watu wengine ni mzuri, kwa na tabasamu na kucheka na kufurahia, lakini ikawa mahusiano wako na mke wako ni mabovu sana. Huu ni mtihani mkubwa sana. Ikawa nyumba, yani nje ya nyumba yako una furaha, una tabasamu, watu wanasema na huyu jamaa ni charming sana, lakini wewe na mke wako ni mtihani mkubwa. Haya si mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Albaytu sa'id laysa shartan an yakuna qasran wa an yabtala bil amwal wal maakulat wal mashrubat. Nyumba iliyokuwa njema sio nyumba lazima iwe kasri, iwe gorofa au gorofa mbili, gorofa tatu, la. Ayuka ndani yake kumejaa maakulat wa mashrubat, vyakula mbalimbali, vinywaji mbalimbali, magari mbalimbali, la. Nyumba iliyokuwa salama ni nyumba ambayo kuna mawadda wa rahma, kuna mapenzi ndani yake. Hata kama nyumba ambayo unakaa ni ndogo, lakini ikawa nyumba ambayo ndani yake kuna dhikrullah, kuna qiraatul Quran, hakuna kusikiliza nyimbo na muziki, basi wallahi nyumba hii itakuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha khalat albuyut min adh-dhikr kanat quburan muhiyatan walau kana qusura. Nyumba ambayo ikiwa ndani yake hakuna utaji wa Allah, nyumba hiyo inakuwa ni kaburi, hata kama ni kasri vipi, hata kama nyumba kifahari vipi, ikiwa hakuna utaji wa Allah, hakuna kusoma Qur'an wala kumdhikiri Allah, nyumba yako itakuwa ni kaburi. Na watu ambao wanakaa katika nyumba hiyo wanakuwa ni maiti hata kama wako hai. Kwa hiyo ikhwa, tushikamane na haya ili nyumba zetu ambazo tutakuwa tunapata stara ziwe bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.